Kwa hewa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kwanza poleni sana kwa janga la moto lililowapata. Ningekuja huko mashinani, mimi napenda mashinani. Ni sababu ya mambo ya corona, na ningekuja huko raia wale walitupigia kura wanatupenda ni wengi. Singepata nafasi ya kuongea hivi. But hata wao mkirudi nyumbani muambie tutawapangia siku yao. Yale mambo waheshimiwa wenu wameongea ya document, tutahakikisha next week tutawatumia magari mupate document zenu. Kwa sababu katiba inasema kila Mkenya ambaye ako na umri ya kupata kitambulisho miaka 18 lazima apewe. Si ndio? Yale mengine nishawapatia pole. Tumeingiliwa na siasa mbaya hii Nairobi. Tumeingiliwa na siasa mbaya Nairobi. Na mimi nataka Mungu muombee rais wetu, eh? Ile roho ya kinyama imemwingilia imuondokee. Kwa sababu tumeona Kariobangi watu walipigwa. Kibera jana watu wamepigwa. Ruai watu wamepigwa. Na yeye tu tulikuja na yeye mashinani tukiomba kura, tukasema mambo ya wananchi kubomolewa itaisha. Tumeelewana hiyo? Mimi sikushindwa na kazi. Nadhani Kangemi kuna mambo mingi tumefanya pamoja na waheshimiwa wenu hawa ya maendeleo. Tumejaribu barabara hapa na pale. Ile Memorial Park Kangemi tumejaribu kutengeneza. Tumejitahidi. Mimi yeye aliniita State House akaniambia sababu uko na kesi, nataka tusaidie wananchi wa Nairobi. Na nikakubali. Hakuniambia naenda kuleta jeshi. Hakuniambia naenda kuleta jeshi. Nyinyi mlipigia kura jeshi?
Tuongoza jeshi aje?
Watu ambao walituua 1992 hapa, nyinyi mlipigia kura jeshi?
Sikutumikia wewe.
Sasa tunasema enough is enough. Kama ni hiyo jela tuko tayari kwenda. Sasa yeye mimba yake ilikuwa kwa Maralal prison. Basi tuko tayari kwenda jela. Lakini wananchi watateswa sisi tukiwa hai. Si ndio?
Tulipigia wewe kura yetu.
Kwa sababu sisi tunampenda rais wetu. Lakini wale watu walimzunguka. Nyinyi mliona Matiang'i kuja kuombea rais kura huko? Hakuna. Kibicho alikuja kuombea rais kura huko? Kwa hivyo sisi dhuluma hatutaki. Na mimi nafikiri rais haelewi shida za mtu wa Nairobi. Sababu yeye alizaliwa Aga Khan, amelelewa State House, amebadilishwa napkin, amepakwa petroleum jelly, amepakwa baby powder. Nyinyi, mimi, mama yangu vile nilea ndo mama yenu analea watoto wenu hawa. Tunafutwa na karatasi ya gazeti. Saa ingine tunapakwa mate kama mafuta kwa matako. Kwa hivyo sisi tunataka rais aelewe shida ya mnyonge. Si watu kupigwa pigwa. Na tunajua billionaires wale waizi wa KEMSA wa COVID wako hapa Nairobi. Mmoja wao amesupply Timbagazi matunda ya 270 million. Mwingine mwizi wa eCitizen anaitwa Peter Kariuki. Ndio ametunyang'anya pesa. Juzi MC umetupatia pesa ya kuwajengea ECD center, kumaliza stadium ile ya pale Westlands Kiumbwini, pesa ya ku ECD ya basari. Tumetengeneza budget nzuri na hao waheshimiwa. Mkora kutoka State House anaitwa Peter Kariuki na Njee Muturi wanaleta budget ya wizi ya kuninyang'anya pesa ya kusaidia nyinyi maskini. Through jeshi, waizi wote. Waizi wote wale wameiba KEMSA, wale wanajenga mahospitali. Hizi hospitali zinajengwa Nairobi, hatukatai zijengwe. Hatukatai maendeleo. Lakini tunataka sheria ifuatwe. Ndio hii pesa tukiwachilia tukipatia NMS haitatufuata wakati rais ametoka. Waizi wote wale wameiba makaunti 63 billion ndio wanajenga hospitali za Nairobi through single sourcing. Unaona ripoti ya Senate imesema sijui kina Mailu washikwe. Kina huyu PS Muraguri washikwe. Kina Macharia washikwe. Sababu walivunja sheria. Mimi sitaki watu wengine wavunje sheria ati nikuje nishikwe, lakini tuna support hospitali zijengwe. Lakini nyinyi mjue nikikatalia pesa kwanza wale waizi wa KEMSA watolewe Nairobi. Competent contractors watafutwe wajenge mahospitali. NMS tu ni jina, lakini nyuma yake ni waizi wamejaa. Huyo Peter Kariuki ameiba mabillions kwa ile e-citizen system ya serikali. Kwa hivyo upuzi sisi hatutakubali, ushenzi hatutakubali. Enough is enough. Na tutakuwa sauti ya wanyonge kama zamani. Otherwise hatuna shida na rais, hatuna shida na NMS, lakini huyo mwanajeshi Saddam Hussein aache kutumia kifua. Tunasikia GSU wakiharas wananchi kwa masoko. Na mimi nasema ile waiver nilipeana kwa nyumba za county bado iko. Nguvu za kikatiba kwa hizi function nimetransfer bado mimi niko nazo. Tunakubaliana hiyo? Kwa hivyo msikubali dhuluma. Sawa sawa? Na mnapodhulumiwa mimi sitanyamaza. Wafanye vile watafanya. Wafanye vile wanafanya. Rais tunamheshimu, lakini yeye si Mungu. Hata akisema kitu lazima akivunja sheria tufuate. Hapana Mungu. Wakuja wanishike tena, lakini yeye hapana Mungu. Akifanya makosa tutamwambia.
Tutatoka kwa imani.
Kwa hivyo mimi sitaki kupoteza wakati wenu. Leo pia ni siku ya mtoto msichana. Kuna watu wa Mountain View pia wako hapa nje. Kuna watu wa Fuatanyao walichomekewa pia wanakuja. Nimesema leo nifanyie wananchi wote kazi, wale wameathiriwa. Wale wengine mtaani waambie mimi sijawatupa. Sawa sawa. Mungu yuko na nitarudi huko kuwatembelea. Sawa sawa. Kwa hivyo hapa tumewapea mattress watu wote, tumewapea blanket na chakula, pampers na sanitary towels za kina mama. Na chakula ikiisha tuangalie vile njia ya kuwasaidia. Sawa sawa. Mambo yangu ya kiuchumi si mzuri sana, lakini nikipata kitu nitaangalia vile nitakusaidia na rent pia next week. Sawa sawa. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki nyote. Asante. Haya, mheshimiwa. Panga ndio wengine wa madeni. Wote ni wangapi hao? Wote ni wangapi?
Wako nje? Nasikia wako hapa ndani. Madereva wako nje.
Niko watu 59. So, nimepiga kila mtu 300 300. Ya kukula tu leo.
Alafu kuna hizi mnatumia. Mnatumia hizi.
Ukipewa chakula na ndoo unachukua box pale unaweka
Kubebea.
Ungeiweka huko, ungeweka huko chini, weka huko chini.
unaacha ndoo. Maji na ndoo. Sawa.
Mwende. Mweke pale karibu na kompyuta. Haya, mama pale hiyo ndio
Kama tupeane tano tano. Tano tano zitatosha.
Uende uchukue mattress pale. Mattress moja na blanketi moja.
Usitoke na ndoo sawa nyinyi. Usitoke na ndoo wanaweka hapo kwa gate lao.
Ziweke pale juu hapa bado watateremka.
Weke hapo kwa gate. Unachukua mattress moja.
Hii unatumia, lakini itakuwa siku tatu tatu, lakini hii ndani na hii moja iko na ngapi ndani?
Inategemea na flow. Sita.
Oh,
Wekelea hapo juu.
kwa siku moja natumia ngapi?
Naendanga 3 4 days.
Nje ndani tatu tatu. Sababu ziko mingi, wacha nikuja. Wacha niwapeni nende sababu niko na mingi. Niko na
Sawa mama pia.
Haya, pasua ingine.
wale washaanza wale wanatoka leta pampers.
Joji, ni kina nani na nini pampers?
Eh? Hao mama hao wako na chukua ndoo moja. Wale wako na watoto.
Ndio umeshikilia.
Mimi nataka maji.
Wasipite hivi.
Nishikie.
Mwende pale mkachukua.